Mheshimiwa Waziri pamoja na timu yako na kushukuru sana sana. Kwa kweli mnaendelea kusimamia vizuri. Mtu ambaye hajaja Zanzibar miezi 6 tu, sisemi miaka 2 na 3, ama mtu ambaye hajawahi kuja huku Fumba mwezi mmoja ama miezi 2 tu, basi akija ataanza kuona mabadiliko makubwa sana. Na najua pale mwanzo tuliposema kwamba tutajenga barabara ya lane 6, watu walijiuliza sana, hawakuamini kwenye vichwa vyao kwamba Zanzibar hii inawezekana. Lakini tuambie imewezekana, na barabara ndio hizi ambazo tumezitembelea leo. Shida hapa sasa hivi itakuwa hazijakamilika kwa kiwango cha lami, lakini kama zimeweza kukamilika kwa kiwango hichi, basi wakandarasi watakamilisha, na mimi naamini ikifika mwezi Disemba penye uhai, basi maeneo haya yatakuwa yako tayari kwa ajili ya yale maandalizi ya AFCON, lakini pia kwa matumizi mengine ya wananchi ya kawaida, ambayo itakuwa ni sehemu kubwa ya kuifungua Zanzibar katika kuhakikisha imeweka miundombinu imara na pia kuhakikisha kwamba uchumi wa Zanzibar unaendelea kukua katika maeneo yote. Kwa kweli Mheshimiwa Waziri, ratiba hii ambayo umenipangia leo, binafsi nashukuru sana. Nimefarijika sana kupata nafasi ya kuona miradi mingi, lakini miradi ambayo yote inakwenda kuakisi maslahi ya Watanzania, lakini maslahi mapana ya Wazanzibari. Kwa kweli miradi yote hii inakwenda kuwagusa wananchi. Miradi hii ndio zile fedha ambazo tunaziona ule wakati tukisema tunakusanya pale Baraza la Wawakilishi, tulikuwa tunasema tuna bajeti ya trilioni 8 mwaka huu. Tumesema kule na leo nasema hapa, fedha zote hizi ambazo tunazitaja zinakwenda kumgusa mwananchi moja kwa moja. Maana leo unapomjengea mwananchi barabara, tayari umemwezesha mwananchi kufanya huduma zake mbalimbali. Lakini pia amesema Mheshimiwa Waziri hapa, wananchi wa maeneo haya ya Fumba na vitongoji vyake sasa thamani ya maeneo yote yamepanda sana. Hii si faida ya serikali peke yake, lakini hata kwa wananchi mmoja mmoja. Kuna wananchi wana mali zao, kuna wananchi wana nyumba zao, kuna wananchi wana viwanja vyao vyote, na kuna watu wanafanya biashara huku. Naamini biashara zao zitakuwa sasa zimeongezeka thamani na wataweza kuwa na mitaji mikubwa kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo naendelea kumpa moyo Mheshimiwa Rais, lakini naendelea kuwapa moyo wananchi wa Zanzibar waendelee kuiamini serikali yao, waendelee kumwamini kiongozi wao, wakihakikisha kwamba kiongozi huyu amebeba dhima kubwa ya Wazanzibari, amebeba maono makubwa ya Wazanzibari, lakini amebeba dhamana kubwa ya kuwatumikia Wazanzibari katika namna zote.
Maelezo yameshatolewa, barabara itakuwa njia 6 na njia moja itakuwa dedicated kwa ajili ya mabasi, lakini pia na hapa tutakuwa na njia 6 zitakazokwenda kwenye uwanja, lakini humu ndani mna barabara nyingine nyingi, nadhani karibu kilomita 63 ndani ya eneo hili ambazo nazo hizo zinajengwa, na kuna wakandarasi waliopo hapa tu karibu wakandarasi watatu. Tuna Iris wako hapa wanajenga barabara hiyo, lakini pia Orkun wanajenga barabara hii, na hizo nyingine za ndani zinajengwa baina ya hao, na pia kuna kampuni nyingine ya CRJE nao wako hapa. Madhumuni yetu kwamba barabara hizi zote zote kabisa, mheshimiwa, ikifika Disemba ziwe zimekamilika, kwa sababu mashindano ya AFCON yako June, hatutaki kuchukua riski. Kwa hiyo tunataka ikifika Disemba kama kuna kazi basi Januari, Februari tuwe tumekamilisha kila kitu katika eneo hili. Mheshimiwa, mbali ya michezo au mji wa michezo, lakini kufunguka kwa barabara hizi kutasaidia kupanua uwekezaji katika eneo hili.